Habari ndugu zangu watazamaji, wale mnaofuatilia masomo yangu, ndimi ninayezungumza muda huu, ninatambulika kwa majina ya Dr. Fungilwa. Siku ya leo ninataka nizungumzie juu ya kipengele kidogo tu ambacho kinawasumbua sana sana wakina mama, ambacho watu wengi huwa wanasumbuliwa na tatizo la mirija ya uzazi kuziba. Mirija ya uzazi kuziba ambao kisayansi tunasema fallopian tube blockage, fallopian tube blockage ambalo kwa jina ambalo limezoeleka zaidi inatambulika kama hydrosalpinx. Sasa ndugu zangu, kuna sababu nyingi sana ambazo zinasababisha mirija ya uzazi kwa wanawake kuziba. Ziko sababu nyingi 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 sana. Miongoni mwa viashiria hivi au kundi kubwa la wanawake ambao wako hatari zaidi kupata changamoto ya mirija ya uzazi kuziba, kundi la kwanza ni wanawake wanaosumbuliwa na maradhi ya via vya uzazi ambayo kitaalamu tunasema PID. Lakini kundi la pili ambalo wanawake ambao wako hatari zaidi kukumbana na mirija ya uzazi kuziba ni kundi la wanawake ambao wanasumbuliwa na magonjwa ya zinaa. Kuna magonjwa mengi sana ya zinaa. Kuna kasonono, kuna kaswende, kuna pangusa au chlamydia, kuna trichomoniasis, kuna pubic lice. So magonjwa ya zinaa kwa wewe mwanamke ukiwa nayo uelewe kwamba mirija ya uzazi iko hatari kuziba. Sasa tunaweza tukazungumza kwamba mirija ya uzazi kuziba, mirija ya uzazi kuziba, lakini nini maana ya mirija ya uzazi kuziba ndugu zangu? Maana fupi ya mirija ya uzazi kuziba ni maana ifuatayo. Tunapozungumzia juu ya hydrosalpinx au fallopian tube blockage, tunamaanisha kwamba ni hali ya mirija ya uzazi. Labda nielekeze kwa vitendo, nielekeze kwa vitendo, nielekeze kwa vitendo. Ndugu zangu, ninavyozungumzia juu ya mirija ya uzazi kuziba, ninavyozungumzia juu ya mirija ya uzazi kuziba namaanisha nini? Ni hali, tutazame hapa wote, ni hali ya mirija ya uzazi hizi fallopian tube, ni hali ya fallopian tube hizi kujaa maji humu ndani, ni hali ya fallopian tube zako wewe mwanamke kujaa maji humu ndani, ambao maji yakijaa humu ndani yanakuwa kama unavyoona hapa. Kwa hizi fallopian tube ikijaa maji maji humu ndani, muonekano wako unakuwa ni hivi. Kwa hiyo tunapozungumzia mirija ya uzazi kuziba, tunamaanisha kwamba ni hali ya mirija ya uzazi upande wa mwanamke kujaa na maji maji, au ni hali ya mirija ya uzazi kujaa maji maji. Sasa ndugu zangu, ziko dalili ambazo ukiwa nazo ujue ni ishara pekee mirija yako ya uzazi wewe mwanamke kuziba. Ukiona una dalili zifuatazo ninazozitaja hapa, ujue mirija yako ya uzazi iko imeziba. Ujue mirija yako ya uzazi hii fallopian tube imeziba. Sio kama mnaona hapa ndugu zangu watazamaji, maana ukisoma hata headline hapa, mirija ya uzazi kunini kuziba. Sasa dalili ya kwanza ambayo itakujulisha wewe mwanamke kwamba mirija yako ya uzazi imeziba, moja, mabadiliko ya mkojo. In English tunasema changing in urine. Sasa ukiona wewe mwanamke unapatwa na mkojo mchafu mchafu mara kwa mara, basi ujue kwamba mirija yako ya uzazi imeziba. Dalili ya pili tunasema ni mwanamke kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Tunaweza tukasema kwamba to feel pain during a sexual intercourse, to feel pain during a sexual intercourse. Kwa nini? Kwa sababu humu ndani mkiwa mmejaa na maji maji yamejaa humu ndani, mfumo wote wa uzazi lazima upate shida. Sasa wakati wa sexual intercourse, kizazi nacho kinakuwa katika function kubwa sana kwenye swala la kuhimili tendo la ndoa. Lakini pia ishara nyingine ambayo itakunotify kwamba wewe mwanamke mirija yako ya uzazi imeziba, Tunaweza tukasema kwamba the presence of hip pain, the presence of hip pain ambayo Kiswahili tunaweza tukasema kwamba kuhisi maumivu ya nyonga, the presence of hip pain ambayo ni kuhisi maumivu ya nyonga. Tunavyozungumzia kizazi na nyonga lazima izungumziwe. Kizazi kikipata injury, hata nyonga lazima upate shida. Mfano, kwa baadhi ya kundi la wanawake ambao huwa wanapata na maradhi ya PID, walio wengi sana hata nyonga huwa inawasumbua. Kwa nini? PID ni maambukizi ya bakteria kwenye kizazi. Sasa kizazi kikiwa be affected, hata mfumo wa nyonga lazima upate shida. Lakini dalili nyingine ni kuhisi kuchoka kwa mwili ambao tunasema lets the body to get tired, lets the body to get tired au lets the body to get tired, kuhisi mwili unachoka. Na hii dalili ukiona wewe mwanamke huu unahisi mwili wako unachoka mara kwa mara, unahisi maumivu ya nyonga, mkojo umekuwa mchafu, basi ni ishara kwamba mirija yako ya uzazi imejaa, mfano hivi. Lakini pia dalili nyingine kwa wewe mwanamke ni kitaalamu tunasema abnormal bleeding, abnormal bleeding. Yani wewe mwanamke unakuwa unapatwa na hedhi isiyo ya kawaida, ni kutokwa na damu ambayo haina mpangilio. Kwa hiyo abnormal bleeding ni dalili mojawapo pia ya mirija ya uzazi kuziba, hususani kwa ninyi wanawake. Lakini dalili nyingine ni tumbo kuvimba. Kwa nini tumbo kuvimba? Si tumbo la uzazi tu, hata tumbo la chakula, kwa sababu kizazi kiko kwenye tumbo. Ndani ya utumbo ndio chini ya kitovu kuna tumbo la uzazi. Sasa tumbo la uzazi linavyopata shida, hususan kwenye fallopian tube, hata tumbo lote ni general lazima litapata nini? Litapata shida. Kwa hiyo mwanamke, ukiona tumbo lako lina unahisi kama limevimba vimba, ambao in English tunaweza kusema stomach swelling. So, ukiona mwanamke unapata changamoto ya stomach swelling ambao ni tumbo kuvimba, basi ujue ni dalili tosha ya mirija ya uzazi kuziba. Lakini dalili nyingine pia, we mwanamke, of course, muda mwingine unaweza ukahisi kichefuchefu na kutapika. Kwa ukiona mwanamke unapata dalili ya kichefuchefu na kutapika, tumbo la uzazi linakuwa kama limejaa, changing in urine inaonekana, mabadiliko ya rangi ya mkojo, lakini pia the presence of hip pain unaipata pia, maumivu ya nyonga unaipata, lakini pia ukakutana na hali ya kuchoka kwa mwili, let's the body to get tired, unakumbana nayo pia, ujue hizi ni dalili tosha za mirija ya uzazi kuziba. Sasa ndugu zangu, tufanye nini kwa wewe mwanamke ambaye mirija yako ya uzazi imeziba? Tufanye nini kwa wewe mwanamke ambaye mirija ya uzazi imeziba? Ndugu zangu, ninawaelekeza dawa. Kwa hiyo yeyote ambaye atapata uwezo wa kwenda kuitafuta dawa, basi akaitumia, akiipata itumie. Ukishindwa pia ziko dawa ambazo zimeandaliwa kitaalamu hapa, nitawaonyesha ambazo ziko required kwa kurekebisha changamoto ya fallopian tube, kupata hii changamoto ya uzazi kuziba. Kwa hiyo dawa ambayo dawa ya asili. Kuna dawa bahati mbaya nashindwa kuwaletea kwa mfumo wa picha. Ningekuwa nina picha hapa ningewaletea, lakini wazee wa zamani walikuwa wanatumia sana hii dawa ambayo watu wengi wanafahamu kama mnyalinyali. Ukiipata hii dawa ya mnyalinyali, ndugu zangu unayenitazama hapa, kama mirija yako ya uzazi imeziba, ndani ya siku 3 tu mirija ya uzazi inasafishika, kwa sababu tunaelewa madhara ya mirija ya uzazi kuziba. Moja ni kutokushika mimba. Kwa nini? Kwa sababu hapa tutazame wote hapa, hiki ni kizazi, hiki ni kizazi. Kama hiki ni kizazi, hii hapa ndo mirija ya uzazi iliyoziba, ambapo ndani kizoom ndani inakuwa hivi, maana yake ndani ya mirija ya uzazi humu mnakuwa kumejaa na mimaji maji. Sasa kama tuna expand kwamba sperm iweze kwenda itoke huku to the vagina iende karutubishe yai, hapa kama kupo hivi, sperm itaingiaje huku kwenye ovary? Kwa hiyo shida ni kwamba Mirija ya uzazi ikiziba huwezi kushika mimba. Kwa nini? Kwa sababu hizi fallopian tube zinakuwa zimeziba njia ya sperm kuingia kwenda kurutubisha yai. Kwa hiyo ni kwa nini watu wengi sana wanashindwa kushika mimba. Kwa hiyo ukiona una dalili hizi nilizozitaja halafu hupati mimba kwa wakati, basi safisha kwanza mirija yako ya uzazi. Ukishapona ndio utashika mimba. Sasa nataka niwaonyeshe dawa ambayo iko vizuri sana kwa watu wenye changamoto ambayo mirija ya uzazi imeziba. Okay, I'm coming back. Ndugu zangu, kama una changamoto ya mirija ya uzazi kuziba, hii hapa ndo dawa ambayo iko vizuri sana kusafisha mirija ya uzazi iliyoziba. Hebu ngoja nipokee simu ya mgonjwa hapa. Halo. Marhaba, habari? Habari. Marhaba, karibu. Nzuri. Nakusikia, karibu. Nzuri, habari za wapi? Ni mzima kabisa. Hebu nisubiri kidogo mara moja. Okay, so ndugu zangu, hii dawa kama unapata changamoto ya mirija ya uzazi kuziba, ukiitumia unapona vizuri kabisa. Na hata dozi yake pia, dozi yake ni dozi ya kutumia siku 15, ambayo gharama ya dozi ni shilingi 60,000. Ishara ya kujua kwamba dawa hii kwenye mwili wako inafanya kazi, utapata dalili kubwa mbili. Ishara ya kwanza kwamba dawa hii inafanya kazi, inasafisha mirija yako ya uzazi. Utakuta unapotumia dawa hii, frequency ya kukojoa inaongezeka, frequency ya kukojoa inaongezeka, frequency ya kukojoa ina nini? Inaongezeka. Kwa hiyo hiyo ni ishara pekee kwamba dawa inafanya kazi. Ishara ya pili ambayo itakujulisha kwamba dawa hii inafanya kazi unavyotumia ni kuona mauchafu yanatoka unavyotumia dawa hii, kwa sababu kama mirija ya uzazi ni hali ya kujaa kwa maji kwenye fallopian tube, manake yale maji dawa hii inavyosafisha yale maji lazima atoke. Kwa hiyo ile pretense ya kutoka yale maji itaongezeka wakati unavokojoa. Ndugu zangu, ninawakaribisha sana katika ofisi yangu ya Galilaya Herbal Clinic. Niko Njombe mjini, mtaa wa Nzenge, katika barabara ya Chalinze, na ofisi yangu inatambulika kama Galilaya Herbal Clinic. Je, una changamoto ya mirija ya uzazi kuziba? Karibu tukutibu. Una changamoto ya kutokushika mimba? Karibu tukutibu. Una changamoto ya magonjwa nyemelezi, magonjwa sugu, yasiyokuwa sugu, magonjwa ya kuambukiza, yasiyo ya kuambukiza, magonjwa yote tunayatibu kasoro ukimwi. Ndugu zangu watazamaji, HIV sina dawa kwenye ofisi yangu, lakini magonjwa mengine yote dawa hiyo nayo. Asante sana. Like video hii, share pia na kwa wenzako wapate ka elimu kidogo tu juu ya hydrosalpinx au the fallopian tube blockage. Asanteni sana.